Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: msemo wa samaki mkunje angali mbichi unatekelezwa na FAO nchini Tanzania. Na katika mashinani tutakwenda Dubai na tutaingia katika banda la maonesho la Kenya. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube, hali kadhalika katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo katika mada kwa kina tutazungumzia mafunzo ya upishi wa chakula bora cha asili kwa watoto. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea nchini Sudan. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Guterres amesema Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok na maafisa wengine wote wa serikali walioshikiliwa ni lazima waachiwe huru mara moja. Amesisitiza kuwa ni lazima katiba iheshimiwe ili kulinda mabadiliko ya kisiasa iliyopatikana kwa tabu, na amewahakikishia wananchi wa Sudan kuwa Umoja wa Mataifa utaendelea kusimama nao. Wakati huo huo, mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Volker Perthes ameeleza kuwa kushikiliwa waziri mkuu na maafisa wa serikali na wanasiasa ni jambo ambalo halikubaliki na kutoa wito kwa vikosi vya usalama kuwaachilia mara moja wale ambao wamewekwa kizuizini kinyume cha sheria au wamewekwa chini ya kizuizi cha nyumbani. Perthes amesema vikosi vya Sudani vina jukumu la kuhakikisha usalama na ustawi wa watu walio mikononi mwao na kwamba pande zote lazima zirejee mara moja kwenye mazungumzo kwa nia njema ya kurejesha utulivu wa kikatiba. Na kutoka Geneva, Uswisi, kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet katika taarifa yake juu ya mapinduzi ya serikali nchini Sudan amesema mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea leo nchini Sudan pamoja na kutolewa tamko la hali ya dharura ya nchi nzima na kusimamishwa kwa vifungu muhimu vya haki ya katiba na vyombo vya uongozi ni vitendo vinavyotishia mkataba wa amani wa Juba na kuhatarisha maendeleo muhimu yaliyopatikana katika kuelekea kwenye demokrasia na kuheshimu haki za binadamu. Bachelet amesema mamlaka ya kijeshi lazima yatii amri ya kikatiba na sheria inayotumika ya kimataifa na kurudi katika meza ya mazungumzo. Amesema kukata huduma ya intaneti ni kukiuka sheria za kimataifa na kwamba huduma za simu za mkononi lazima zirejeshwe, kwani ni muhimu kwa watu kutafuta na kupokea habari, hasa katika hali iliyoko sasa ya kutatanisha. Amevikumbusha vikosi vya jeshi na usalama kujiepusha na matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima na yasiyo na kipimo, kuheshimu uhuru wa watu kujieleza na pia haki ya kukusanyika kwa amani. Amehitimisha taarifa yake kwa kusema itakuwa balaa ikiwa Sudan itarejea nyuma baada ya kufikia mwisho wa udikteta wa ukandamizaji na kwamba nchi inahitaji kusonga mbele ili kuimarisha demokrasia, matakwa yaliyotolewa mara nyingi na watu wa Sudan pamoja na wananchi kupaza sauti kwa uwazi barabarani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde ni mashinani, na leo tunabisha hodi kwenye maonyesho ya kimataifa ya Dubai Expo 2020 katika banda la Kenya. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni ule wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limefanya utafiti na kubaini kuwa mtindo wa maisha wa sasa kwa watu wengi unawafanya wazazi kushindwa kupata fursa ya kuwafundisha watoto wao wa kike na wa kiume stadi mbalimbali.
Kwa kutimiza msemo wa samaki mkunje angali mbichi, FAO imewaleta pamoja wanafunzi wa shule ya msingi na wataalamu wa mapishi katika kutoa mafunzo kwa vitendo ya upishi wa chakula bora kwa kutumia mazao ya asili. Na Devota Songorwa wa redio wa shirika Kids Time FM aliambatana nao, anaanza kuzungumza na watoto waliopatiwa mafunzo.
Napenda kupika na napenda kupika wali, pilau, chipsi na uji.
Ni sauti ya Nasra Hussein Zuberi akieleza vyakula anavyopenda kupika akiwa nyumbani. Nasra ni mwanafunzi kati ya wanafunzi wa shule ya msingi Mandela iliyopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro walioshiriki katika darasa la mapishi ya vyakula lishe yaliyoandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO ili kuwajengea uwezo wa stadi za maisha. Anatoa ujumbe wake kwa wazazi.
Na washauri wazazi au walezi wasiwakataze watoto wao kushiriki katika maonyesho au mashindano mbalimbali, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ukimkataza akiwa katika umri mdogo, akisha kuwa kuja kuwa mkubwa, ukiwa hata ukimfundisha anakuwa haelewi vizuri.
Debora Ndosi alipewa jukumu la kupika viazi lishe.
Mimi na kipaji cha kupika. Leo tulivyofika pale tulipika viazi lishe vya chipsi. Tukaambiwa tupike chipsi za viazi lishe. Tukamenya viazi vyetu, tukaviweka kwa sufuria, tukaviosha, tukatoa vilikuwa vina maji, tukaviosha, tukaweka pembeni, tukaweka chumvi, tukavikoroga, tukawasha jiko letu. Tulivyowasha jiko letu, tukaweka sufuria na mafuta, tukaviingiza viazi lishe vyetu vikatokea.
Suala la upishi linahusisha jinsia zote, na mwanafunzi Linus Martin anazungumzia ushirikishwaji wa watoto wa kiume.
Tumejifunza kupika vyakula mbalimbali. Tumepika rojo, chipsi kwa kutumia viazi lishe. Mimi nimepika uji. Tumetumia viazi lishe kupika. Viamba upishi ambavyo tulitumia ni unga wa viazi lishe, maziwa freshi, sukari pamoja na maji. Nimefurahi sana kufundishwa na mwalimu kupika. Na washauri wanafunzi wenzangu wasifiche vipaji vyao. Kama wana kipaji cha kupika wajitokeze, na washauri wazazi wasiwakataze watoto wao kuonyesha vipaji vyao.
Kwa upande wake, mjasiriamali Zena Mshana anasema ni muhimu kuwaandaa watoto kuwa mabalozi wa mfano na kutoa wito kwa sekta binafsi na wadau wa maendeleo kuweka utaratibu wa kutambua vipaji vya watoto kufikia ajenda ya lishe bora.
Labda tu nitoe wito kwa watu wote waweze wenye taasisi tofauti tofauti waweze pia kuwakumbuka watoto, hasa wasichana wadogo. Pamoja na FAO wameweza kushirikiana na sisi ambao ni mamalishe, wafanyabiashara wa mazao lishe, kuweza kuwakusanya watu ambao wanastahili kupewa elimu hii, hasa hawa watoto ambao ni wa maeneo haya. Kwa hiyo wameweza kutusaidia na kutujengea uwezo wa kuweza kuwakutanisha pamoja na kuweza kuwapa elimu hii.
Mbunge Neema Lugangira akazungumzia umuhimu wa bunge na FAO kushirikiana kubadili sera ya taifa ya lishe.
Kwanza nikiwa kama mbunge, nadhani jambo la kwanza ambalo tunahitaji ni ile sera ya chakula na lishe ya taifa inahitaji ifanyiwe maboresho, iendane na hali ya sasa na mahitaji ya sasa, na inahitaji ipitishwe. Maana nadhani na zaidi ya miaka 20 toka swala hilo linaongelewa. Kwa hiyo pengine imepitwa na wakati. Kwa hiyo tukiwa sisi kama wabunge tutaendelea kuchagiza swala hilo ili kuona kwamba sera hii ambayo inaratibiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu sasa ifanyiwe maboresho na iendane na mahitaji ya sasa. Hilo ni moja. Lakini la pili, nakumbuka wakati unazinduliwa mpango wa kitaifa wa afya kwenye masuala ya vijana bale, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo kwamba kila shule wawe wanapanda waanzishe bustani za mboga mboga, lakini mpaka sasa sidhani kama utekelezaji wake umeenda ipasavyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani shirika la FAO kwa kushirikiana pia na Wizara ya Kilimo wanaweza kalibeba, na sisi kama wabunge tutaendelea kulichagiza. Lakini swala la tatu ni kuendelea kuhamasisha, kwanza kuzilinda, kuzihifadhi na kuzitangaza zitambulike hizi mbegu za asili ili ziweze kuendelea kutumika na zisipotee.
Stella Kimambo ni afisa lishe kutoka FAO, anaeleza lengo la mafunzo haya na iwapo kuna utafiti wowote uliofanyika kubaini nafasi ya watoto kuhusu mapishi.
Watoto wengi hawafahamu vyakula vyetu vya asili. Kwa hiyo itatusaidia sisi kutukumbusha, lakini pia na kuwafundisha watoto wetu vyakula hivi ndio vyakula vyetu vya asili. Tafiti mbalimbali zimefanyika na imeonekana kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha na nafasi ya mama kuwa na kazi nyingi, anakosa nafasi maalumu ya kukaa na binti yake katika kumfundisha swala zima la mapishi kuanzia akiwa mdogo hadi anapoingia katika nyumba yake. Kwa hiyo shughuli kama hii ni kuwaamsha wazazi wote pamoja na familia kwa ujumla na wadau wa maendeleo ya elimu wanaoshirika na masuala ya elimu ili kuweza kuwasaidia mabinti zetu na vijana. Tusiwaache watoto wa kiume katika swala zima la kupika ili waweze kuingia na wenyewe jikoni na kuweza kutayarisha chakula.
Shukrani sana Devota Songorwa. Ni faraja kubwa kuona watoto wanafurahia kupika vyakula vya asili. Na sasa ni mashinani. Leo tuko Dubai kwenye maonyesho ya kimataifa ya Expo 2020 yaliyoahirishwa mwaka jana sababu ya COVID-19. Katika banda la Kenya tunakutana na Austin Macheso, mkurugenzi wa banda hilo, ambaye pamoja na kuwajuza watazamaji mambo mbalimbali wanayoonyesha, anaeleza kuhusu makabila yaliyoko Kenya na jinsi watu wa makabila hayo wanavyopatiwa majina ya asili.
Kenya kwa vile mnaelewa iko na makabila 44. Na sisi kama Wakenya tunajivunia kuwa Wakenya kwa sababu katika ile makabila 44 tumeunganishwa na lugha moja inaitwa Swahili. Na vile mnavyojua Swahili ni lugha ambayo inaambatanisha maneno ya Kiarabu na maneno ya Kibantu. Wageni wakishaona hiyo, kuna mahali tunawakaribisha, kuna haka kabooth ambapo wanakuja, kunawapatia nafasi ya kupata jina ya kuwa Wakenya. Feel at home, yani wajisikie wako nyumbani, wajue makabila yetu ni nini, alafu wajue ni vile tunavyo wapatia wa Kenya majina. So akishaingia kwa kale kakadude, kuna zile habari ambazo anaulizwa ni nini. Akishaingiza ile maneno inahitajika, anapata jina. Sasa kama huyu, samahani, kama huyu sasa amepata jina anaitwa Mutuku, lakini pengine ni Muhindi ama anatoka Bangladesh. Alizaliwa wakati wa asubuhi, kwa hivyo amepata jina ambayo inaitwa Mutuku.
Shukrani sana Austin Macheso kwa maelezo hayo. Nami ningekuwa hapo ningejaribu kujua nitapewa jina gani kwa kuzingatia kuwa nilizaliwa Jumapili. Na basi kufikia hapo ndivyo nahitimisha jarida letu la leo. Hadi kesho kwa habari na makala kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Na kumbuka unaweza kupata matangazo na taarifa nyingine na kujifunza Kiswahili kwenye wavuti wetu news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.